Mko poa na mnaendelea vizuri. Sasa mimi leo Makene Finance Certified Financial Educator Jacqueline Temu na jambo. Napatana na maswali mengi au ishu nyingi, mtu anakuuliza nataka niwekeze, nataka nifanyeje, nataka nifanyeje, lakini kuna vitu watu wanavimiss. Leo nataka nikufundishe maswali matano ya kujiuliza wewe kabla hujaamua kuchagua aina ya uwekezaji unaotaka kuuchagua. Maswali matano ya wewe kujiuliza kwanza kabla hujaamua unafanya uwekezaji wapi, kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanafanyaga uwekezaji kwa yani mob psychology. Wanasikia watu wananunua hisa, anakimbia naye kununua hisa. Watu wanaweka UTT na yeye anataka kwenda UTT. Watu wananunua hiki, so kwa nini unatakiwa ujue kabla hujaamua wewe unafanya nini? Maswali matano. Swali namba 1, lazima ujiulize malengo yako wewe ni nini? Ni ya muda mrefu ama ni ya muda mfupi? Nini unataka kupata kwenye uwekezaji? Unataka kufanya hayo malengo, yani uwekezaji huo ukusaidie kitu cha muda mrefu au muda mfupi. Kwa mfano, wewe unajua kabisa mimi hela yangu naiweka ndani ya miezi 6. So unabidi uangalie ukiweka miezi 6 uweke wapi ili ukiitaka ndani ya miezi 6 uipate. Kwa hiyo kwenye miezi 6 weka kwenye mutual funds. Ukitaka hela yako utaipata ndani ya miezi 6 bila shida yoyote. Sasa wewe ukiwa unataka kupata hela yako ndani ya miezi 6 afu ukaenda kununua ardhi, kuna possibility siku unayotaka hiyo hela ile ardhi ikakosa mteja. Sawa? Kwa hiyo ukajikuta badala ya kupata ile pesa unaipoteza zaidi, kwa sababu unaweza kuuza kwa hasara au nini. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua lengo lako ni la muda mrefu au muda mfupi. Kama unataka kufanya kitu kama cha muda mrefu, unaweza kutumia sasa government bonds. Bwana, mimi nataka niweke hela yangu inipe interest, kwa hiyo unaweza kuweka kwenye government bonds ikakupa. So lazima ujue ni lengo la muda mrefu au la muda mfupi. Cha pili, matarajio yako kutoka kwenye uwekezaji ni nini? What are your expectations? What are you expecting from it? Unatarajia nini? Unatarajia ongezeko la mtaji? Unatarajia kupata coupon kwa maana ya interest kila baada ya muda fulani? Unatarajia upate gawio kwa maana ya dividend? Unatarajia capital gain? Unatarajia nini kutoka kwenye uwekezaji unaofanya? So kwa mfano ukiwa unataka coupon, bwana mimi na shida, nataka sitaki stress ya school fees za watoto wangu, unaweza ukatumia bond kwa ajili hiyo, kwa maana kila baada ya miezi 6 itakupa coupon. Lakini unasema mimi nataka kukuza mtaji wangu, so nataka kukuza mtaji wangu niyo naweka kidogo kidogo, unaweza kutumia mutual fund, the likes of UTT, Faida Funds kakusaidia. Unasema mimi nataka niopate capital gain. Capital gain inapatikana kwenye hisa. Yeah? So unasema mimi naweza kununua kampuni ambayo iko vizuri sasa hivi, nimeangalia fundamentals, kwa hiyo nataka niongeze. So ni maswali ya kujiuliza. Swali namba 2, unahitaji kupata nini? Lakini swali la tatu ambalo unapaswa kujiuliza wakati unachagua aina za uwekezaji, je, risk appetite yako ikoje? Wewe ni risk taker? Wewe ni risk averse? Yeah? Lakini pia unaweza kuwa ni risk taker ila umri haukuruhusu, kwa sababu wakati unafanya uwekezaji tunashauriwa kwamba hakikisha unachukua 100 kutoa umri wako, ile namba unaoipata ndio amount ambayo unaweza kuiweka kwenye uwekezaji wenye hatari kubwa. Kwa maana gani? Hata ikitokea una changamoto yoyote, ile percent itakutosha wewe kuwa covered. Kwa maana gani? Kwa mfano wewe umestaafu na miaka 60. Hata kama wewe ni high risk taker, wewe ni mtu ambaye ni risk taker, huwezi kuchukua 100% ya mafao yako kaenda kuwekeza kwenye high risk investment kama share, kwa sababu kuna volatility. Kuna leo inaweza kapanda, kesho ikashuka. So unatakiwa uchukue 100 toa 60, maana ile 40%, hata kama kuna changamoto huku bado una 60% ya kukucover. Hauwezi kupata stress, hauwezi kupata pressure, hauwezi kufa kwa sababu hiyo. So uangalie risk appetite yako ikoje na uwe mkweli kwa nafsi yako. Be true to yourself. Tell yourself the truth. Bwana, mimi mshike mshike wa soko la hisa siwezi. Mimi nataka niwe na uhakika kupata interest yangu kila baada ya muda fulani. Mimi so and so. Hilo ni jambo la tatu. La nne, liquidity. Je, uwekezaji wako unategemea ukupe liquidity kwenye interval gani? Unategemea kwamba utaiweka pesa yako ukiitaka uipate kwa wakati sahihi, au unategemea kwamba nikiweka pesa yako unaweza kuilock kwa muda mrefu? Hicho kitu pia ni jambo ambalo unaweza takiwa kujiuliza kabla hujaamua kuamua kuchagua au uwekezaji wowote unataka kuchagua.
Lakini cha mwisho, hakikisha unaijua financial freedom namba yako. Ni muhimu sana kujua enough kitu gani unakitafuta kwenye hii dunia. Dunia, the universe is very rich, kuna kila kitu kwenye hii dunia na huwezi kupata vyote. So hakikisha unajua nini unatafuta. Hakikisha unajua ni kiasi gani kwako kitakusababisha wewe upate uhuru wa kifedha, hivyo basi uweze kuweka hiyo namba na kuendelea kuifikia. So hakikisha cha kwanza, nirudie tena kwa ufupi, hakikisha unajua lengo lako ni la muda mrefu au la muda mfupi. Namba mbili, hakikisha unajua matarajio yako kama unatarajia nini kutoka kwenye uwekezaji. Namba tatu, hakikisha risk appetite yako unaijua kama wewe ni risk taker au wewe ni risk averse. Namba nne, hakikisha liquidity, ukiwa na issue ya kutaka hela yako unajua kabisa uwekezaji huo utakupa pesa yako au hapana. Kwa mfano, ukiwekeza kwenye bondi ya miaka 25 inabidi usubiri mpaka miaka 25 ama uiuze hiyo bondi, na kuiuza pia kutategemea kama mteja anapatikana ama la. So kama ulikuwa na pesa yako unahitaji ndani ya 2 years kununua bondi ya miaka 25, sio good idea. Namba tano, hakikisha wewe unajua financial freedom namba yako ikusaidie wewe kuweza kufanya nini? Kujua ni kiasi gani unatafuta. So kwa hayo na mengine mengi, stay with us. Makene Finances, we are here for you.